Ni mashabiki wa klabu ya Simba wakiwa wanatoka hapa uwanja wa Uhuru mara baada ya kuondoka na furaha. Wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0 mbele ya Dodoma Jiji Football Club. Kama ambavyo nawatazama nyuso zao, wengi wana furaha na bashasha imetawala. Bila shaka sasa wanakwenda kukaa katika kilele cha ligi ya NBC, wanafikisha alama 6 pamoja na goli 6 kwenye ligi ya NBC. Tuzungumze nao, wao wanajisikiaje mara baada ya ushindi huu? Vipi ndugu yangu?
Fresh fresh.
Kwema?
Kwema.
Hongereni kwa ushindi.
Asante sana, tunamshukuru Mungu, ni jambo la heri, tumepata ushindi. Tunajua Dodoma walijipanga na walikamia mengi, lakini tunamshukuru Mungu tumetoka na goli 2. Tuvute subira, subira huwa na heri pia.
Subira huwa na heri.
Subira huwa na heri.
Hatimaye mnaongoza ligi kuu ya NBC.
Naam, ndio maana tumesema subira huwa na heri. Tuvute subira, tumwachie kocha pumzi, ni mechi ya pili. Tuvute subira, tuangalie yapi mazuri.
Matokeo haya yanawapa ujasiri kiasi gani nyie kama mashabiki wa Simba?
Kwa sasa hivi sisi hatuna pressure, kama labda wanayoleta pressure ni watu wa pembeni. Tunajua atatutia pressure ili tumuondoe kocha kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi hatuna harakati hizo. Tunaweza tukawaondoa, tumeshawaondoa wengi alafu tukapoteza wengine walikuwa dhahabu kwetu, lakini tukawatupa. Lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu. Huyu aliyokuja tuvute subira, tumpe mechi 3, 4, 5, tuangalie kipi kinachokuja. Kama viongozi wapo wanatizama yapi madhaifu, yapi mabaya.
Kipi kimekufurahisha katika mchezo wa leo?
Kimenifurahisha ni Kibu leo katulizwa kidogo, kapewa nafasi kidogo kwa sababu katumika kwa muda mrefu akijiperform sana. Kwa hiyo leo wamempa subira akaingia kwenye dakika hizi, ila tunamwombea Mungu asitumie nguvu kubwa sana.
Mnamuombea.
Tunamwombea dua.
Mtani huko naye mambo yashaanza kwa mazuri.
Mtani leo tunajua huko alikwenda, kwani kakimbilia uwanja wa Bakhresa, kwani asikimbilie uwanja wa Mkapa? Yeye kakimbilia kule kwa Bakhresa kwa sababu ameuona ule uwanja ndio utakaompa nafasi.
Kwa nini?
Lakini kila jambo kudra zake zipo, kama yuko kwenye vita na sisi pia tuko kwenye vita, wote tuko njiani, tunaombea vita vyetu tuviangalie vipi vinavyokuja. Yeye kawai kule, kauona ule uwanja ndio wa kwake wa kwenda kuperform leo. Sisi tupo tunasubiri, tunaendelea na ligi. Lawama nyingi sisi hatutaki. Wao hawajaanza ligi, wamevuta subira, na sisi tupo, si ndo tumeshaanza ligi, na sisi tunataka tuje tuwatizame pamoja. Wanasema si kocha wetu hafai, lakini tunataka na wao tuje tumtizame wa kwao kwenye ligi.
Wanasema kocha hafai.
Wanasema wao ndio wanaosema, majirani ndio wanaotusema sisi, lakini wao ndio tunataka sasa tuone kocha wao ligi ikianza ana perform kwa mpira huu wa kwetu, na sisi tutizamane sura.
Wao wanasema. General, saluti mmezipiga hapa.
Saluti ni muhimu sana kwa sababu kuna mtoto Miquissone ni mchezaji mzuri sana, ni mfupi kama mimi. Kama mimi unavyoniona kikimo, sina urefu na urefu wangu saizi ndio umeishia hapa. Lakini si uwaga tunatumia nguvu kubwa sana.
Tumia nguvu.
Tunatumia nguvu kubwa sana.
Moto wa ligi kama vile mmeuanza kwa kasi.
Moto wa ligi ndio sikilize, huu ni mwendo, si tunasemaje kwa kasi tunajua wapi tunako kuja kuianzia.
Mmeanza na 4 leo 2.
Hapa ni mwendo mdogo mdogo. Huko sasa tukishasema hii ndo kasi, kila mtu akae kushoto.
Kwa kasi bado.
Kasi bado, kasi bado.
Kasi. Acha utani.
Kasi bado, nakwambia kabisa na kuzirishia dadangu. Kasi bado, kasi bado.
Kasi bado. Shukrani sana.
Asante.
Sawa, endelea kuwatazama mashabiki wa Simba ambao wanatoka hapa katika uwanja wa Uhuru mara baada ya kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Umekuwa mchezo wa pili kwenye ligi kuu ya NBC kwa upande wao, mara hii wakiwa nyumbani ukiachana na ule wa kwanza dhidi ya Mtibwa Sugar.